Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dolly's World of Entertainment? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanatokea ndani lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakusogezea mambo mbalimbali bwana yanayokuwa yanahusu mastaa, lakini pia lifestyle, lakini pia bila kusahau mambo mengine yanayokuwa yanajumuisha mambo mazima ya burudani. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza au inawezekana isiwe ni mara yako ya kwanza, umekuwa ni mwenyeji wetu, umekuwa ukitembelea sana channel ya Dolly's World of Entertainment, hakikisha una subscribe ili uweze kuwa pamoja na sisi kila wakati, kila dakika ambapo tunakuwa tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani. Kusubscribe ni muhimu sana, hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Lakini pia usisahau kucomment na kulike kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakusogezea. Sasa leo nipo na story moja ambayo naamini utaipenda sana. Nipo na story ya mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia niseme ni watoto wa Hamisa Mobetto ambaye tunamzungumzia Fantasy, lakini pia bila kumsahau Dylan. Na hawa watoto bwana, tunajua kwamba baba zao bwana ni watu wenye pesa, watu ambao wanafahamika sana. Tukianza na Fantasy. Fantasy bwana ni mtoto wa Francis Majizo ambaye ni mmiliki wa TVE, lakini pia bila kusahau EFM, vyombo vyake vya habari hivyo anaweza kuvimiliki. Lakini pia bila kusahau shughuli mbalimbali ambazo anakuwa anazifanya Majizo. Majizo amekuwa ni mtu wa harakati sana. Sasa Fantasy bwana, siku ya jana tarehe 19 kwenye celebrations ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto, Fantasy ameweza kutoa maneno ya kugusa nyoyo za watu mbalimbali huku akimtakia heri mama yake lakini pia na baba yake Azizi Ki. Hebu tumsikilize maneno yake ambayo alikuwa akiyazungumza Fantasy.
Jamani, tuonane vizuri.
Hayo ni maneno aliyoyazungumza Fantasy mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni maneno ambayo yalimgusa kila mmoja, yaligusa nyoyo za watu mbalimbali ambao walikuwepo siku ya jana kwenye shughuli. Hivyo Fantasy anaonyesha ni jinsi gani anaweza kumuunga mkono mama yake katika safari hii mpya ambayo ameanzisha, safari ya ndoa kati ya yeye Hamisa Mobetto, lakini pia bila kumsahau bwana harusi wetu Azizi. Na baada ya Fantasy kuweza kuongea hayo maneno machache kuhusiana na kumpongeza mama yake lakini pia na baba yake Azizi Ki, Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto aliyeweza kuzaa na Diamond Platnumz. Huyu mtoto bwana alikuja na yeye akatoa mawili matatu. Na kwa upande wake Dylan bwana aliweza kuongea maneno mawili matatu kuhusiana na ndoa ya mama yake, kumpongeza mama yake lakini pia bila kumsahau baba yake. Tumsikilize Dylan hapa alivyokuwa anaongea.
I am very happy for my mother to get married.
Kwa hiyo hivyo ndivyo watoto wa Hamisa Mobetto walivyoweza kuonesha support kubwa kwa mama yao, lakini pia bila kumsahau baba yao Azizi Ki. Na of course watu wamekuwa very excited kuona hivyo watoto wakisupport, lakini pia walikuwa ni watu wenye furaha, jambo ambalo limeweza kufanikiwa vizuri kama jinsi ambavyo tulikuwa tunategemea. Na of course harusi hii imekuwa ni harusi ambayo imevunja rekodi, tunaweza tukasema imevunja rekodi, maana tangu ilivyoanza siku ya tarehe 15 kama sijakosea ni tarehe 16 mpaka jana wamekuja kuhitimisha sasa kwa hiyo celebrations. Kwa hiyo kuanzia sasa Azizi Ki na Hamisa Mobetto ni mke na mume. Hivyo basi usisahau kudondosha komenti yako hapa chini pamoja na kulike.